Leo Afande Mabele, pongezi na shukurani, Suma inasonga mbele kwa jitihada zako yani. Wewe ndo wetu rubani, umeushika vema usukani, Suma sasa angani inasafiri kwa amani. Zeo Afande
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kuelekea uzinduzi wa Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 20 Mei 2023. Mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mabele amesema kuwa kujenga Ikulu ni jambo la fahari kwa shirika la uzalishaji mali na Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, na sasa jengo limekamilika kwa 100%.
Ikulu ile ya Chamwino imejengwa na Watanzania. SUMAJKT wakiwa ni main contractor, lakini wakiwa na washauri elekezi ambao ni Tanzania Building Agency TBA. Ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wamefanya kazi hiyo wakishauriwa na Tanzania Building Agency TBA. Na ninajisikia fahari kubwa kujenga Ikulu ikiwa ni mmoja wapo kama Jeshi la Kujenga Taifa. Kwangu ni fahari kubwa. Naingia kwenye historia ya nchi hii kwamba nilifanya kazi ya msingi kabisa ya kuijenga Ikulu ya nchi hii. Kwa hiyo nikwambie tu, nikuhakikishie kwamba Ikulu ile imekamilika kwa 100%.
Mkurugenzi mtendaji SUMAJKT Kanali Petro Ngata ameshukuru serikali kwa kuiamini SUMAJKT na kuendelea kuipa miradi mbalimbali.
Pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuiamini SUMAJKT, kuipatia miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekeleza hapa nchini, tukianza katika levo za halmashauri mpaka levo ya kitaifa. Kama unavyojua, SUMAJKT sisi ndo tuliokabidhiwa jukumu la ujenzi wa hii Ikulu ya Chamwino na tumeitekeleza, na hivi sasa tayari imeshakamilika kwa 100% na tayari kwa ajili ya kukabidhi mradi huu.
Pia amewapongeza watendaji wote walioshiriki kujenga Ikulu na sasa ipo tayari kwa kukabidhi.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watendaji wote walioshiriki katika ujenzi huu. Wamefanya kazi nzuri ya viwango vikubwa na kwa kweli wamejengea heshima na hadhi kubwa shirika letu la uzalishaji mali.
Meneja ujenzi SUMAJKT kanda ya kati Meja Samuel Jambo amesema kuwa Ikulu ya Chamwino ni matokeo ya kazi ya jeshi.
Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaamini vijana katika ujenzi huu, ambapo ujenzi huu umetekelezwa na vijana wa JKT, maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wataalamu wengine kutoka taasisi mbalimbali ambapo wamehusika kwenye ujenzi huu wakiwemo Tanzania Building Agency.
Rubani, umeushika vema usukani, Suma sasa angani inasafiri kwa amani.
Mtendaji mkuu kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA ameelezea umadhubuti wa jengo hilo.
Niseme Wakala wa Majengo Tanzania uliandaa michoro yote ya jengo hili, lakini pia kulikuwa na udhibiti wa ubora, kwa maana kwamba kila kifaa ambacho kimetumika katika jengo hili kulikuwa na upimaji katika nyanja mbalimbali, katika maabara tulizonazo ambazo ni maabara ambazo zimekubalika, lakini pia wenzetu wa TBS wameshiriki katika upimaji wa vifaa mbalimbali ambavyo vimetumika katika jengo hili. Katika ubora, kati ya mambo ambayo tulifanya, tunatambua kwamba Dodoma iko katika maeneo ya matetemeko hapa nchini. Kwa hiyo ni vema tuwatoe wasiwasi ndugu wananchi kwamba jengo hili ni imara sana, kwa sababu Vipimo vya udongo vilitumika kuhakikisha kwamba tunakwenda katika kima ambacho ni sahihi, lakini pia usanifu wa jengo kwenye msingi umezingatia masuala ya matetemeko. Kwa hiyo usalama ni mkubwa na vifaa vyote vimepimwa kama ambavyo nimesema.
Elipiano.
Na wakati.
Seo afande Mabele, pongezi na shukurani, Suma inasonga mbele kwa jitihada zako yani.
Mwakilishi wa vijana kutoka Jeshi la Kujenga Taifa amesema aliyojifunza kupitia mradi huo ni mengi.
Nilikuwa sijui kupaka rangi wala kushika ndoo la rangi, lakini kwa uwezo wa kuja JKT nimeweza kujua vitu mbalimbali, nimeweza kujua jinsi ya kupaka rangi, maandalizi ya kupaka rangi nimeweza kuyajua. Pia kama mzalendo wa nchi yangu, jambo kubwa sana la kutekeleza katika sehemu ya Ikulu ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Napenda kuishukuru Tanzania, kwani Ikulu imara ni nzuri sana. Nimejifurahi sana kushiriki katika ujenzi wa Ikulu.
Pongezi kwa viongozi wetu kwa kuamini vyombo vyetu. Sasa miradi mikubwa tunaweza kujenga wenyewe kama taifa.
Elipiano.